Tumekuja kuwapa ratiba kamili ya safari ya Young Africans kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Tunis, Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya Monastir. Young Africans itaondoka Dar es Salaam mchana wa leo saa 9:25. Ndio timu itasafiri hapa kuelekea Dubai. Tutafika kwanza Dubai majira ya saa 3:50. Baada ya kufika Dubai 3:50 tutapumzika pale kwa usiku wa leo. Alafu kesho panapo majaliwa asubuhi saa 2:40 kikosi cha Young Africans kitaondoka kutoka Dubai kuelekea Tunis. Huu ni mji mkuu wa Tunisia kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Monastir. Sheria ambazo CAF wameziweka kwenye ukaguzi wa viwanja, uwanja wa Monastir hautatumika kwenye mchezo huu. Kwa hiyo mchezo umehamishwa kutoka kule Sousse umeletwa mjini sasa pale Tunis, na hapa utachezwa kwenye uwanja wa Olympic Rades. Kwa hiyo mchezo utapigwa pale siku ya tarehe 12 pale Olympic Rades. Tunaondoka na squad ya wachezaji 25. Kwa ambao mtabahatika kuja uwanja wa ndege baadaye, mtaona squad yetu ambayo tunaondoka nayo. Tuna wachezaji 25 kwenye squad yetu, lakini hawa 25 yupo pia Abu Twalib Msheri. Yeye Msheri hata kwenda Tunisia kama sehemu ya timu au sehemu ya kikosi ambacho kitacheza. Yeye anakwenda kule kwa ajili ya matibabu. Kupitia social media za klabu ya Young Africans, kupitia application ya Young Africans, tumeshapandisha orodha ile traveling squad ambayo inasafiri kwenda Tunisia. Kwenye msafara huu tunao technical staff 9 ambao tutaondoka nao leo. Lakini mkifika pale airport hamtamuona Profesa Nabi katika hao 9 ambao tunaondoka nao leo. Profesa Nabi ameshatangulia Tunisia. Mkuu wa msafara kwa upande wa Young Africans ni mjumbe wa kamati ya utendaji Mheshimiwa Seif Gulamali, yeye ndiyo mkuu wa msafara kwa upande wa Young Africans. Lakini mkuu wa msafara wa safari zima huu ni mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka TFF, kaka yangu Isa Mrisho Bukuku. Huu mchezo wa Monastir ni mchezo wa kwanza kwa Young Africans kwenye hatua ya makundi, hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF. Na huu mchezo tutaucheza ugenini. Lakini mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ambao utakuwa wa pili kwa ujumla, lakini ni wa kwanza kwa nyumbani, tutaupiga tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2023 pale Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili jioni. Huu ni mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo ningependa kuchukua fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari kwamba Young Africans tayari tumeanza maandalizi makubwa kujiandaa na mchezo huu wa TP Mazembe. Huu ni mchezo ambao utakwenda kutupatia alama 3 za kwanza za uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani mechi ziko 3, kwa hiyo kuna pointi 9. Na kimahesabu lazima utarget kwanza hizi alama 9 kwenye uwanja wako wa nyumbani. Alafu utarget alama nyingine 3, 4, 6 kwenye uwanja wa ugenini. Hapo kimahesabu unakuwa tayari upo kwenye hatua nzuri ya qualify kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo tumeanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe. Na maandalizi haya yanahusisha uuzwaji wa tiketi kwenye mchezo huo. Leo timu inaposafiri kwenda Tunisia, leo tayari tiketi za mchezo huu zimeanza kuuzwa. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans na wote ambao wanapenda mpira mzuri, tarehe 19 kuna raha nyingi sana Benjamin Mkapa. Sasa ningependa utajie ticket ambazo sasa hivi ukiingia kwenye mfumo kule kwenye simu unaweza kupata, lakini makao makuu ya klabu hapa Jangwani sasa hivi tiketi zimeanza kuuzwa, maduka yote pia ya TTCL vituo vimeanza kuuzwa.
Lakini pia ukitembelea page ya Young Africans kule Instagram utaona vituo vingine ambavyo tumevitaja pale. Tumeshaanza kuuza tiketi. Tiketi bei zake zipoje? VIP A ni shilingi 30,000. VIP A ni shilingi 30,000. VIP B ni shilingi 20,000. VIP C ni shilingi 10,000 na mzunguko, hapa mnielewe vizuri, mzunguko kutoka tarehe ya leo ambayo tunatangaza tiketi zimeanza kuuzwa, mzunguko bei yake ni shilingi 3,000. Siku ya mchezo tarehe 19, hii tiketi 3,000 hii utaipata kwa shilingi 5,000.